Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Wakati mwili wake ukiwasili nchini juzi ikitokea nchini Afrika ya Kusini, yaani South Africa, bado wingu jeusi limetanda nchi nzima kufuatia kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi vya uzalishaji wa Clouds Media Group, yaani CMG, Ruge Mutahaba. Hadi anafikwa na umauti, Ruge alipitia mateso makali yapatayo miezi 6 sawa na siku 180 kabla ya kufikwa na umauti. Ruge alifariki dunia jioni ya Februari 26, 2019 nchini Afrika ya Kusini alikokuwa akipatiwa matibabu ya matatizo ya figo na presha. Kwa mujibu wa mmoja wa viongozi wa Clouds Media Group aliyeomba hifadhi ya jina lake kwa kuwa sio msemaji wa familia ya Ruge, jamaa huyo alianza kuumwa kitambo kidogo tangu mwezi Mei mwaka jana. Hata hivyo, pamoja na kwamba alikuwa akilalamika maumivu, lakini aliendelea na kazi kwa kuwa alikuwa akipenda mno kazi. Alianza kuumwa katikati ya mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6 mwaka jana. Mwanzoni alijitahidi kuendelea na kazi, lakini hali ya mkurugenzi haikuwa nzuri. Nakumbuka aliomba kupewa muda kidogo ili ashughulikie afya yake. Tuona lilikuwa ni tatizo dogo ama jambo dogo tu, na akapewa baraka zote. Baadaye ripoti za kitibabu zilisema muda wa kupumzika ni mdogo, hivyo akaongezewa muda katika mwezi wa 6 na wa 7. Alirejea kasi ya kawaida kazini wiki 2 au 3 tukawa naye. Hapo ndo tulipokuwa tunakaribia kuanza fiesta. Ilipofika Septemba, hali ya mkurugenzi ilikuwa mbaya zaidi. Ruge alituambia inabidi aelekee kwenye taratibu za kimatibabu. Kiukweli Ruge alikuwa mpambanaji sana, lakini alihitaji muda mwingi wa kupumzika. Baada ya hali hiyo kuzidi kuwa mbaya, alilazwa hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, akiwa pale Kairuki, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi, tukashauriwa apelekwe nchini India kwa matatizo hayo hayo ya figo. Baadaye alipata nafuu kisha alirejea nchini, lakini kiafya alikuwa amedhoofu. Pamoja na kupatiwa matibabu nchini India, alikaa muda kidogo kaanza tena kulalamika maumivu. Ilibidi arejeshwe hospitali ya Kairuki. Hapo ndipo madaktari wa Kairuki na Muhimbili wakasema apelekwe Afrika Kusini, kwani karibu ukilinganisha na India. Tangu hapo Ruge alilazwa na kupitia kwenye mateso makubwa ya kutetea uhai wake kupitia kwenye bonde la mauti hadi Mungu alipochukua roho yake. Kwa hiyo tangu mwezi Septemba mwaka jana, Ruge hakurejea kwenye ubora wake zaidi ya kupitia mateso ya takriban miezi 6 sasa hadi kifo chake. Inauma sana sababu Ruge alikuwa na mchango mkubwa wa kimaisha hasa kwa vijana. Itoshe tu kusema taifa limepoteza rasilimali kubwa, alimaliza kusimulia kwa uchungu mmoja viongozi hao wa Clouds Media Group. Ugonjwa wa figo. Ugonjwa unaotajwa kumuua Ruge ni matatizo ya figo kufeli kufanya kazi, kwa mujibu wa daktari na gazeti moja ambalo liliripoti taarifa hiyo, Daktari Godfrey Chale. Figo zina majukumu muhimu sana kwenye mwili wa binadamu. Kwanza, figo inaondoa sumu kutoka kwa mwili wa binadamu na kusafisha damu na kutoa sumu zote. Kama figo haifanyi kazi vizuri, basi hii inaweza kusababisha mkusanyiko wa sumu katika mwili, inaweza kusababisha baadhi ya matatizo makubwa ya afya. Dalili za ugonjwa huu wa figo. Figo inafanya kazi nyingi muhimu katika mwili wa binadamu kama kuweka katika uwiano mzuri kiwango cha maji. Figo ina uwezo wa kusawazisha kiwango cha maji katika mwili wa binadamu na inashiriki katika kutoa kemikali ya njia ya mkojo. Figo hufanya kazi ya kutoa taka mwili. Kazi kuu ni kusafisha mwili na kutoa sumu, yaani chumvi chumvi na urea. Kama kiwango cha oxygen kitakuwa chini katika figo, itasababisha kuundwa kwa erythropoietin, homoni ambayo inachochea maro katika mfupa, yaani bone marrow. Hii ni muhimu sana katika kazi ya figo. Figo zinawajibika kuweka uwiano usawa wa asili katika mwili wa binadamu.
Magonjwa haya ya figo, kuna sababu nyingi tofauti zinazoweza kusababishia ugonjwa wa figo na kushindwa kufanya kazi kwa magonjwa kama kisukari, ukimwi, shinikizo la damu. Shinikizo la damu au presha ni moja ya sababu ugonjwa wa figo, na hii ndiyo maana inapaswa kujaribu kuweka sukari katika damu, yaani PB, katika uwiano wa kawaida. Kwa bahati mbaya, dalili za ugonjwa wa figo zinaanza kuonekana katika hatua za mwisho za ugonjwa huo, wakati wa kushindwa kufanya kazi zinakaribia kabisa kushindwa, au wakati ambao kuna protini nyingi kwenye mkojo. Kwa kawaida dalili za awali matatizo ya figo haziwezi kugundulika. Ni 10% tu ya watu wanaoweza kujua kama wana ugonjwa wa figo. Ishara ya ugonjwa huu. Baadhi ya ishara ya mwanzo ya figo kushindwa kufanya kazi ni pamoja na kubadilika rangi ya mkojo, mfano damu katika mkojo, au kwenda haja ndogo mara kwa mara. Pia kuna uchovu na kukosa nguvu, maumivu ya mgongo hasa juu ya kiuno, usawa wa figo, kuvimba miguu au mikono, ukosefu wa makini, ufafanuzi wa akili, kukosa hamu ya kula na kutokuwa na ladha katika kinywa, kushindwa kupumua vizuri na upele au chronic drilling. Jinsi ya kuzuia ugonjwa huu. Magonjwa ya figo yanaweza kutuletea matatizo makubwa zaidi katika afya. Inapaswa kufanya mabadiliko katika milo yetu, maisha kwa ujumla. Mazishi ya Ruge Mutahaba. Mwili wa Ruge Mutahaba uliwasili juzi Machi 1, 2019 jijini Dar es Salaam na kupokelewa na maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Jiji hilo ambapo jana uliagwa katika viwanja vya Karimjee, leo umesafirishwa kwenda kwao Bukoba kwa ajili ya maziko yatakayofanyika kesho siku ya Jumatatu Machi 4. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata taarifa zingine mbalimbali pamoja na ripoti mbalimbali zinazoendelea kuhusiana na Ruge Mutahaba. Pumzika kwa amani Ruge Mutahaba, jasiri halisi ambaye alifahamika hivyo na alikuwa ni mpambanaji kweli. Pumzika kwa amani Ruge, pumzika kwa amani mpambanaji, pumzika kwa amani mwokozi wa vijana wengi. Mimi pamoja na Dream Online TV ndakie pumziko jema, lakini pia tuipe pole familia ya Ruge Mutahaba, mama, baba pamoja na watoto watano aliowaacha, akiwemo kijana wake aliyesoma wasifu kunako kuagwa kwake jijini Dar es Salaam Karimjee pale, na kuweza kusoma wasifu huo, huku wasanii wakiangua vilio akiwemo Barnaba, wasanii mbalimbali waliohudhuria akiwemo Diamond Platnumz, Ali Kiba na wasanii wengine mbalimbali nchini ambao walihudhuria kunako msiba huo. Pole familia, poleni wote kwa msiba huu uliowakuta. Tuseme pumzika tena kwa amani Ruge Mutahaba.